Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii ambacho kinakujia kila Jumapili hadi Alhamisi. Kama ilivyo ada, katika kipindi chetu tunaongelea kuhusu masuala yanayoathiri bara letu la Afrika, hususan kanda ya Afrika Mashariki. Na leo tunataka kuzungumzia kuhusu suala ambalo linatuathiri sana sisi kama nchi ambazo zinaendelea, sisi kama nchi ambazo tunahitaji yani maendeleo kabambe, lakini bado tuko nyuma, swala la kawi mbadala. Leo katika studio tunao wageni wetu wawili ambao tutaweza kuzungumza nao zaidi na tuweze kujadiliana kuhusu swala hili zima. Karibuni sana wageni wetu katika studio. Naam, tuanze kwa kujitambulisha.
Naam, shukrani sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Abdulhamid Machano Juma, natokea Tanzania.
Mashallah, karibu kakangu Abdulhamid.
Naam, shukrani sana.
Shukran sana. Kwa jina naitwa Dhulkifli Yahya Njama kutokea Tanzania pia.
Karibu kakangu Dhulkifli. Na mpenzi mtazamaji, nambari zipo katika kioo, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, vyovyote vile utakavyoweza kutaka kuwasiliana nasi, usisite kutoa maoni, kuuliza swali, kivyovyote vile tuko wazi.
Asante.
Naam, sasa moja kwa moja tuweze kuanza katika mada yetu ya leo. Kwanza tunapoongelea swala la kawi mbadala ambayo najua watu wengi Kiswahili kidogo inakuwa ni kama changamoto, wengine hawataelewa kawi ni nini, mbadala ni nini, na kwa pamoja kawi mbadala ni nini. Kwa hivyo tuanze kwa kufafanua, je, tunamaanisha nini tukisema kawi mbadala?
Naam, tunapozungumzia swala la kawi, kawi kwa Kiswahili fasaha, maana neno kawi pia unaweza ukasema nishati. Waswahili wengi wamezoea kuita nishati, hawajazoea kuita kawi.
Kweli.
Kwa hiyo unaposikia kwanza neno kawi, maana yake ni nishati. Na nini maana ya nishati? Nishati kwa kizungu nasema is ability of doing work, yani ni uwezo wa kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo unapozungumzia nishati ni ule uwezo wa kufanya kazi. Umeona? Na nishati zipo za aina mbalimbali. Umeona? Kuna nishati za aina mbalimbali, kuna nishati za jua, nishati ya mwanga, umeona? Kuna nishati nyingi yani, kuna nishati ya upepo, nishati ya maji, umeona? Kuna nuclear, umeona? Kuna nishati za aina nyingi. Umeona? Kuna mechanical ambayo pia imegawanyika katika aina mbili. Nishati ya kimekanikia ambayo kuna potential energy na kinetic energy, yani nishati tuli na nishati ambayo ipo katika mwendo.
Naam. Naam.
Umeona? Pia nishati, tunapozungumzia swala sasa la nishati mbadala na nishati ambayo sio mbadala, kwa nini tumeita nishati mbadala na kwa nini hatujaita nishati na nyingine tumeita nishati ambayo si mbadala?
Naam.
Naam. Kwenye nishati mbadala tunaita nishati mbadala kwa sababu inatumika mbadala wa kitu fulani, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na nishati ambazo zinaharibu mazingira.
Naam.
Kwa hiyo zimekuja nishati ambazo zipo kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo ndio maana tunaziita nishati mbadala.
Naam. Kwa hivyo tunatumia hizi nishati badala ya zile zilizokuwepo hapo awali.
Labda kwa kizungu tuseme zinaitwa renewable resources.
Okay, kwa hivyo tunaongea kuhusu renewable energy ama resources. Okay, sawa sawa. Sasa kama ulivyosema, zipo kawi ambazo zimekuwepo tangu awali na sasa hii tunaangalia kawi mbadala.
Yeah.
Naam. Sasa tuanze na hizi ambazo zilizopo tangu awali. Kwanza ni zipi?
Nishati ambazo zilikuwepo tangu awali, si kwamba hizi nishati ambazo nishati mbadala mwanzoni hazikuwepo. Zilikuwepo, lakini zilikuwa hazitumiki katika matumizi ambayo kama watu waliplan. Yaani sasa hivi ndo tunatumia kama mbadala, lakini mwanzoni vilikuwepo nishati, kwa sababu kama tulivyosema nishati ni uwezo wa kufanya kazi. Kitu chochote ambacho kina uwezo wa kufanya kazi hicho kitazalisha nishati. Umeona? Na katika principle of conservation of energy, yani njia ya kuitunza nishati, tunasema energy can neither be created nor destroyed, but it can be transformed from one form of energy into another form.
Naam. Naam. Naam.
Yani energy kwa kawaida ipo yani siku zote. Umeona?
Naam, haiwezi haribiwa, kuundwa tena upya.
Haiwezi haribika wala kuna kuundwa tena. So energy ipo natural. Tunachofanya sisi ni kuchange from one form to another form.
Yani kama ulivyosema katika ile mifano, yani inaweza badilisha kutoka mechanical ikawa Kama ya stima hivi.
So yeah. Yeah, inaweza au mechanical yenye mechanical, tunapozungumzia mechanical energy tunazungumzia two types of energy. Kuna potential energy na kinetic energy.
Naam.
So unaweza ikatoka kwenye mechanical hiyo hiyo moja, lakini ikatoka from potential to kinetic.
Kinetic ikawa
Yeah, yeah.
Potential.
Okay. Sasa kaka yetu Dhulkifli, kwa nini hizi nishati hizi kwanza ni zipi? Kwanza ni zipi? Hapo bado hatujaangalia ni zipi ambazo zilikuwepo. Ama yani kabla tuangalie hizi kawi mbadala ama nishati mbadala, tayari kulikuwa na kawi ambazo kama ulivyosema sizo mbadala na zilikuwa tayari zinatumika katika bara letu la Afrika. Ni zipi hizi?
Nishati ambazo zilikuwa zinatumika, kawi ambazo zilikuwa zinatumika kabla yetu sisi ni zile ambazo zilikuwa zinaharibu mazingira.
Naam, kama zipi?
Mfano kwenye swala la mkaa. Umeona? Mkaa ni nishati.
Naam. Naam.
Umeona? Watu walikuwa wanakata misitu. Umeona? Wanakata misitu ili tufanyeje? Yaani wapate ile nishati ya moto yani. Umeona?
Naam.
Ili waweze labda kupikia. Umeona? Kwa hiyo wanakata misitu wapate nishati. Mkaa ni nishati yani.
Okay.
Umeona? Ambapo kwenye nishati yake inaingia kwenye masuala ya coal, yani carbon ile.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo wanatumia wanaiunguza ile labda mbao ili itengeneze carbon ambayo wanaweza katoa nishati ambayo wanatumika kwenye kupikia.
Kutoa nishati. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nishati kama hizo zilikuwepo, lakini zilikuwa si nishati ambazo za naniwe yani, ambazo zilikuwa zinaharibu mazingira. Au nyingine mfano kwenye masuala ya nishati ambazo nyingine zipo kama vile petroleum. Umeona? Petroleum au natural gases ambazo zipo, kwamba kwanza upatikanaji wake ni unatumika kwanza gharama kubwa, alafu pia zinaharibu yani zinapelekea uharibifu wa mazingira. Au nuclear energy. Nuclear pia yani katika industry yake yani lazima uandae mazingira ambayo si ni hatarishi kwa mwanadamu. Kwa hiyo hizi zote zilikuwepo.
Naam.
Lakini mazingira yake ni hatarishi. Kwa hiyo huwezi tukaitumia hizi muda wote. Au natural gas au petroleum. Umeona? Tunapozungumzia petroleum, maana petroleum watu wengi wanadhani petroleum ni mafuta peke yake.
Naam.
Yaani petroleum yani ni terminology ambayo inahusisha vitu viwili.
Ngoja, petroleum kwa Kiswahili tunasema petroleum, petroli na petroleum vitu viwili tofauti.
Au petroleum yani neno petroleum neno la Kizungu. Umeona? Lakini petroleum neno la Kizungu ambalo pia yani si uhalisia wake si Kizungu, ni neno la Kigiriki
Okay.
ambao maana yake kubwa ni vitu ambavyo tunadili na hydrocarbons. Umeona? Hydrocarbon ni yani chemical, yani ni particle ambazo zime contain nini? Hydrogen na carbon ndani yake.
Naam.
So tunapodeal na petroleum tunadeal na hydrocarbons. Sasa katika hydrocarbons hizi kuna hii nani, petroleum yenyewe. Petroleum inakuwa kama fluid, umeona? Inakuwa within the earth surface, yani within the earth's crust, umeona?
Okay.
Inakuwa iko chini, yeah.
Huko chini huu.
So neno petroleum lenyewe ni lina maana mbili, yani kwa lugha fasaha.
Naam.
Umeona? Unaweza ukasema oil au gas. Umeona? Yani vitu viwili hivi ndo maana ni ukivitaja kwa pamoja ndo umetaja neno petroleum.
Na vyote viwili katika kutoa nishati inakuwa si mbadala.
Nishati hii inakuwa si nishati mbadala kwa sababu inaharibu mazingira. Yani ina uwezo wa kupelekea kuharibika kwa mazingira.
Okay. Na huwezi kuipata tena.
Ehe.
Ikitumika ndio hivyo basi.
Ikitumika yani kwa mfano, lakini haijaitokea nchi tukasikia labda sababu inakuwa ni lakini ikiisha maana yake ndio imeisha.
Imeisha sehemu fulani. Okay.
Labda nifafanue, yani niweke, labda nifafanue vizuri. Kusema nishati mbadala ni nishati ambazo tunaweza tukazitumia alafu haziishi, kwamba yani we can use it mpaka sisi pale sisi tutaondoka bado zitabakia zenyewe, kwamba haziishi.
Pale pale.
Mafuta, yani tukija kwenye nishati nyingine kama mafuta, mikaa na nini, tunaona ukitumia mkaa unaisha, you have to go and buy another one.
Naam.
Wale wanaouza pia lazima nao inaisha, wakatafute resources za nini ya kutafuta mkaa mwingine. Mafuta ni hivyo hivyo kwamba itafika sehemu yani itaisha.
Kwa hivyo hapo yani ile tofauti kubwa tukiangalia katika suala la kawi mbadala na zile ambazo si mbadala ni kwamba zile ambazo si mbadala zinaisha.
Aiwa.
Ukizitumia zinaisha na baadaye tukiendelea kuzitumia zitakuwa hazipo kabisa katika dunia. Lakini mbadala Na tutazidi kuzitumia.
Zipo. Mfano mzuri ni jua. Jua ni kabla kizazi chetu sisi lipo, na baada ya kizazi chetu sisi bado litakuwepo na bado litaendelea yani kufanya kazi yake kama yani ilivyo kwamba mchana lazima liwake, ikifika jioni linazama.
Bado kuwepo. Okay.
Mimi nina jambo la kuongezea kidogo kwamba kwenye nishati mbadala, kwamba kama alivyosema mwenzangu kwamba ni nishati ambazo zilikuwepo na zitaendelea kuwepo.
Naam.
Umeona? Nishati ambazo si mbadala pia zipo katika hali hizo. Kuna baadhi ya nishati ambayo si mbadala zipo na zinaendelea kuwepo. Mfano wake hata petroleum hiyo nayo ipo katika hali hiyo. Nchi ya kwanza kudrill petroli kwa Afrika ni Misri. Umeona? Lakini Misri mpaka leo wanayo nani yao, bado wana drill petroli.
Okay.
Umeona? Na wameanza zamani mno. China wameanza zamani. Umeona? Lakini unapozungumzia nishati ambayo ni mbadala, ni nishati ambayo sehemu yoyote duniani utaipata na yani kwa sababu petroli unaweza ukaipata, nchi nyingi za Afrika zina petroli lakini hawajagundua ni maeneo yenye petroli. Hawana wasomi. Umeona?
Naam.
Lakini zinapatikana.
Kwa sana kaskazini lakini.
Umeona? Yeah, zinapatikana yani wasomi ndo
Hata kusini. Hata kusini.
Zinapatikana, petroli inapatikana sehemu yoyote.
Okay.
Umeona? Sehemu yoyote inaweza ikapatikana. Kulingana tu na kama kuna wasomi ambao wanaweza kugundua eneo fulani lina petroli, yani inapatikana.
Okay. Sasa katika hizi kawi ambazo tumeziangalia, tumeona kawi mbadala na zisizo mbadala. Lakini hususan katika bara letu la Afrika tukiangalia watu wengi ama katika masuala ya nishati, zile ambazo zinatumika sana ni kawi zisizo mbadala. Naam. Sasa lakini kwa nini imefikia hatua ya kwamba tunataka kuanza kutumia kawi mbadala? Kuna shida gani na hizi kawi ambazo sizo mbadala? Yaani mpaka tunaamua no, ni tutafute jambo lingine ambalo litaweza kutusaidia.
Hapo swala kubwa moja tuseme labda ni kawi ambazo sizo mbadala zinapelekea katika uharibifu wa mazingira.
Naam.
Uharibifu wa mazingira unaleta madhara mengi. Mojawapo tuseme ugonjwa, pia uchumi unashuka.
Naam.
Yani in short ni ya mambo ambayo yanaleta madhara. Tukizungumzia ugonjwa, let's say mkaa. Mkaa unaweza kupelekea mtu akapata pneumonia labda na nini na nini, magonjwa tuseme ya kifua na vitu kama hivyo.
Ile akichoma ama akitafuta ama
Akichoma katika uchomaji, nasema katika yani utumiaji.
Okay. Okay.
Katika utafutaji unakata miti. Ili upate mkaa lazima ukate miti.
Naam.
Na ukikata miti watu tutakosa chakula. Kuna viumbe wengine utakosesha sehemu za makazi yao pia.
Haribia. Naam.
Alafu tunasema fresh air pia inatokana na miti. Tutakosa fresh air kwa sababu mchana kama tunavyojua green plants zinafanya katika ile process ya photosynthesis ina produce, yani inatoa oxygen.
Naam.
Kwa hiyo tukikata miti ile oxygen tunaikosa. Kwa hiyo yani ni lazima watu tubadilike, tutumie nishati mbadala ili tuweze kucontrol mambo ya mazingira.
Kama hayo yani ya mazingira. Naam.
Kwa upande wangu kama alivyosema mwenzangu, kwanza kwenye swala la kwanza kabisa ni kawi mbadala, lengo lake kubwa ni kwenye utunzaji wa mazingira. Umeona? Kama mwenzangu kaelezea vizuri, lakini kitu kingine ambacho kinapelekea watu wawe na kawi mbadala ni kwamba katika nchi nyingi za hususan ambazo nchi kama zinazoendelea kama za Afrika hazina kawi, yani hazina kawi zile ambazo si mbadala.
Naam.
Umeona? Kwa mfano unakuta nchi nyingi hazina petroli, hazina gas, umeona? Kwa hiyo zinashindwa kupata nishati nyingine ambayo ya kujiendesha kwenye mazingira yao. Kwa mfano unakuta sasa hivi nchi nyingi zinatumia umeme, labda nchi ambazo zimeendelea wanatumia umeme labda wa nuclear, wanatumia umeme labda wa gas, umeona?
Naam. Naam.
Lakini sasa katika nchi zetu hizi labda kuna nchi hazina petroli ama hazina gas. Kwa hiyo wanashindwa kutumia ile nishati ambayo si mbadala. Kwa hiyo inapelekea wao watafute vyanzo vingine vya nishati ambapo sasa kwa sababu wanakuta kuna baadhi ya nchi zinanunua ni umeme, umeona?
Naam.
Wananunua umeme kutoka nchi nyingine kulingana na nchi ambayo inazalisha umeme wa kutosha katika nchi yake. Na nchi nyingi zinazozalisha umeme wa kutosha maana yake wanatumia nishati ambayo si mbadala. Wanatumia gas au yani hamna nchi ambayo inatoa umeme mwingi afu wanatumia waterfall. Yani wanatumia njia nyingine za kuzalisha nishati. So unakuta njia kitu kama hicho kinapelekea nchi nyingi ambazo hazina zile nishati ambazo si mbadala zitafute nishati mbadala kwa maendeleo ya nchi yake. Ndio hapo sasa unakuta watu wanatumia solar energy kwa ajili ya nini? Kupata nishati ya jua, nishati ya umeme.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba suala la umaskini yani linaweza kuchangia kwamba hatuwezi tumia yani ni tutafute nishati mbadala.
Yeah. Yani pia swala la umaskini au limechangia pia watu kutumia nishati mbadala, kwa sababu kutumia hizi nishati ambayo si mbadala lazima, yani inahitaji pesa nyingi. Umeona? Inahitaji pesa nyingi kwa sababu nakuta labda kweli mnaweza mka assembly ya sehemu ya kutoa gas petrol, ili mradi mzalishe umeme wa labda wa gas, lakini hizo ni gharama kubwa, na mkiangalia mna nishati na kuna waterfalls au kuna jua lipo muda wote, kwa hiyo mna uwezo wa kufanyaje wa kuzalisha nishati.
Okay. Sasa hizi nishati mbadala pengine ni zipi? Yani sasa hii tumetaja jua, tumetaja na maji, lakini kuzifafanua.
Oh, nishati mbadala kwa haraka haraka ni zipo tano. Ya kwanza ni solar, hiyo ndo yani ndio mama yani wa nishati zote, kwa sababu hamna sehemu duniani ambayo utaenda hakuna jua. Umeona? Kwa hiyo ya kwanza ni jua.
Na kama hakuna jua, hizi nishati nyingine pia zinaweza zisiwepo yani.
Umeona? Kwa hiyo ya kwanza jua, ya pili kuna upepo, kuna maji, kuna geothermal pamoja na biogas au wanaita biomass.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mpaka hapo tulipofikia. Tukirudi tutaendelea na kuweza kufafanua, je, hizi nishati mbadala ni zipi kwa undani. Usiende mbali. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na kama tulivyoanza katika awamu ya kwanza, leo tunazungumzia kuhusu kawi mbadala. Naam, karibuni tena wageni katika studio, na tukiendelea kama tulivyoachia katika awamu ya kwanza, tulikuwa tunaongea kuhusu kawi mbadala zenyewe ni zipi, na umeweza kutueleza kwamba ziko kwa aina tano. Sasa pengine utufafanulie zaidi kuhusu kawi hizi.
Na kawi hizi kama nilivyosema ziko tano, lakini tano ambazo hizi nilizotaja ni maana yake zinatumika sana yani, ambazo zipo sehemu nyingi yani. Ya kwanza kama nilivyosema ni solar energy, yani ya jua, kuna ya upepo, kuna ya maji, kuna ya yani vinyesi vya wanyama au biogas pamoja na geothermal.
Biogas.
Hizi tano hizi ambazo zinatumika, lakini jua ndo nishati kuu yani kwa hizi zote, kwa sababu hizi nyingine zote zinategemea uwepo wa jua. Umeona? Kwa upande wa hii ya geothermal, hii inatokana Chini yani ya ardhi. Umeona kuna kuwa na heat.
Naam.
Umeona kuna kuwa na heat ndani ya ardhi. Sasa ile heat inasababisha steam yani kama mvuke yani.
Naam.
Sasa ule mvuke ndio tunatumia kwenye kuzalisha nishati yetu.
Yani ule mvuke unaotoka chini ya ardhi unapokuja juu ndio una
Yani sio kila sehemu yani, kuna maeneo maalum ambayo yani sehemu hizo kunakuwa na yani kuna rocks ambazo zinakuwa zimepata heat.
Naam.
Kwa hiyo zikipata heat zinatoa mvuke.
Okay.
Huo mvuke ndio unatumika kuzalisha hiyo nishati ya geothermal. Kwenye swala la jua ndio hii solar panels ambazo tunapata solar, hii solar energy.
Tumeongelea ya jua, tukaongelea ya geothermal, zingine.
Kwenye labda nizungumzie upepo. Upepo sana sana tunatumia hizi windmills. Na mara nyingi huwa katika tunatumia hizi windmills labda kuzalishia umeme, maybe kupandisha labda sana.
Naam.
Tukiangalia vijijini sana vijijini mababu zetu walikuwa wanatumia hizi windmills labda kupandishia maji kutoka chini kupandisha juu kwenye tenki kubwa.
Naam. Naam.
Na tukija kwenye maji waterfalls, tukiangalia kwenye waterfalls tunaweza tukatengeneza umeme. Kwa mfano Ruaha, kwenye River Ruaha kuna generators na nini zinawekwa ili kugenerate umeme, na mifano mingine yani na mifano mingine ya waterfalls na nini.
Ya maji.
Hapo hii Ruaha ni just a river.
Sasa katika hii mifano ambayo tunaweza kuitoa ya kwanza, hatujaongelea kuhusu biogas ambayo ulikuwa umesema ni kinyesi cha wanyama.
Si vinyesi vya nyama tu, mimea, yani vitu ambavyo vimeoza. Umeona huwa wanavitengenezea eneo, yani wanavihifadhi sehemu moja, vinakuwa
Vinatoa gas fulani venyewe vikiharibika.
vinatoa joto fulani. So ile joto ndio tunahitajia, tunaichange into electricity.
Okay, sasa tuelewe kidogo yani. Kama ule mvuke unaotoka, naam, ama kwa mfano hii biogas, naam, vyote vile vinatoa mvuke, sio? Sasa huu mvuke unavyotoka ni kwamba unaweza kutoa vipi nishati ama inasaidia vipi, matumizi yake yakoje?
Unajua kama tulivyosema mwanzo kabisa kwamba energy yenyewe ina change.
Naam.
Umeona? So vile hivi ukiangalia kama maji, kwa akili ya kawaida huwezi ukafikiria kwamba maji yanaweza kuzalisha umeme.
Naam, kabisa.
Umeona?
Sasa hapa ndo nataka nielewe.
Kwa sababu maji na umeme ni vitu viwili tofauti, haviendani.
Kweli?
Unaweza kwa akili ya kawaida huwezi kufikiria kwamba yani kwenye maji inaweza nikapata umeme. Lakini kwa nini tunapelekea kupata umeme? Sisi tunachokihitaji katika kila sehemu, yani tuna change kitu fulani, nishati ambayo ipo pale kwenda kwenye nishati nyingine.
Naam. Naam.
Umeona? So kwa mfano katika swala kama nilivyosema kwenye geothermal, unakuta kuna katika rocks kuna sehemu zinatoa steam, yani inatoa vapor ile.
Huo mvuke.
Umeona, inatoka heat. Sasa ile ni inakuwa ni ya moto yani. Sisi tunaihifadhi ile na kuichange yani pale pale direct. Tuna change heat energy to energy nyingine, to electricity au to another energy.
Yani sasa hapo ni kwamba
Yani kuchange, kuna vifaa vinatumika kwenye kuchange hiyo kitu. Umeona? Kwa mfano hata yani vifaa vyenyewe, kwa mfano kama hapa studio tuna mfano kama mic. Hii mic inatumia umeme.
Naam.
Sasa utaniambiaje yani kwa nini kuna vifaa yani, kwa mfano mic yeye kazi yake kubwa ni ina change electricity energy to sound energy.
Yaani mimi yani sauti, sound, sound to electricity.
So kifaa hichi kimechange nini? Nishati ya sauti kwenda kwenye nishati, yani nishati ya electricity, yani umeme kwenda kwenye nishati ya sauti.
Naam.
So kuna vifaa ambavyo vinatumika kuchange ile steam to electricity.
Yani kwa ufupi, kama mimi naishi kijijini, maana tuseme ukweli, mambo ya vijijini ndo wataathirika zaidi. Na kama nishati mbadala zote hizi zinaweza patikana, si maji, si upepo mzuri, yani si kama katika miji, si miti tumesema haitumiki. Kuna maji, kuna upepo, biogas wale wanaweka wanyama, ushaona?
Alafu geothermal zenyewe pia zinapatikana sehemu ambazo si katika miji, sio?
Mm.
Sasa mimi vitu vyote pengine ninavyo na nataka kuwa na kawi mbadala na naishi kijijini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naanza wapi? Yaani lazima niende nikanunue vifaa maalum ama kuna njia ambazo naweza tumia vitu hivi vikawa vikanipatia faida katika kawi?
Mm. Aha. Kwa kifupi kwamba unahitaji, kuna vifaa lazima uwe navyo kulingana na nishati husika ambayo unataka kuzalisha. Umeona? Nishati husika ambayo unataka kuzalisha. Kwa hiyo kulingana na kawi yenyewe, kwa mfano biogas kuna vifaa vyake na kuna utaalamu wake wa system yake mpaka una nani, au hata jua lenyewe, sio kwamba jua watu wote wanaliona, lakini kuna vifaa ambavyo vipo vina connection zake ambavyo sisi yaani kazi yako kuconnect tu ile system yenyewe ina change yenyewe. Kwa hiyo
Kwa hivyo mwisho wa siku lazima Naila nikanunue kama nataka kupata.
lazima kuna vifaa uwe navyo.
Yani lazima kuna vifaa lazima viwepo ili ile system ifanye nini iweze kwenda vizuri.
Kwa hivyo siwezi pata kawi kwa sababu nina maji tu.
Huwezi pata kawi sababu na maji au kwani jua silipo mbona au.
Haiwezekani.
Okay, swali lingine. Katika kawi kama hii ya maji, naam, ni kwamba naweza chukua maji vile nikafanya na mfereji vile, naam, maji si yataweza kutoka na nguvu fulani kutoka pale, ama kama natumia na shower vile maji yatatoka na nguvu fulani, sio?
Mm. Mm. Mm.
Naweza tengeneza kitu artificial na yale maji nilionayo, ama lazima iwe ni kitu ambacho kimetoka kwenye mto ama kwenye waterfall?
Mm. Mm. Kwa sasa hivi yani mpaka sasa hivi watu wanatumia maji ambayo yana move. Sio lazima iwe waterfalls, hata katika river. Yaani ukiona sehemu lakini si river hizi ndogo ndogo, yani river kama River Nile, umeona?
Kwa hivyo ni iwe na uzito ama na nguvu fulani.
River yani maji mengi, yeah.
Kwa sababu labda tukiangalia kwa hizi wanaziita hydroelectrics, lazima yani ili upate ile power ambayo inatokana na maji, kuna majenereta, maturbine, manini, yani ambayo ili uyazungushe lazima yani force ya maji iwe kubwa. Sasa lazima iwe moving, yani moving water ambayo ni speed fulani hivi, so lazima maji ya mfereji
Haina uzito.
Haina uzito.
haina uzito wowote yani ambayo
Kwa hivyo mito yenyewe si pia si mito ile ya kawaida ambayo inaweza kupata katika vijiji.
sio sio kila mto.
Yani maji ya mto wewe yana move, yani si kwamba maji yamesimama sana, yani kuna mito mingine maji yana move lakini kidogo sana.
Pole.
Na maji yake yanakuwa ni madogo.
Na pia depth, yani depth ya mto pia na matters yani.
Kwa hiyo ni lazima kwanza maji yakiwa na move, yani kuna possibility kubwa ya kupata nani. Kwa nyingine kuna sasa hivi kuna utaalamu ya duniani. Kuna watu wanatengeneza umeme wa maji lakini kwa njia nyingine yani. Umeona? Lakini kwa sisi ambao tunaizungumzia sisi ndio lazima uwe na vitu kama hivyo.
Hapa Afrika. Okay. Kwa hivyo kwa ufupi mimi Naila, kama pale nje kwetu pana mto unaopita, kama hauna depth inayotakikana, kama haina nguvu inayotakikana, siwezi kutumia kawi mbadala ya maji.
Inategemea na ni size gani ya umeme unataka kuproduce.
Okay. Okay.
Kama ni umeme ambao ni wenye high voltage, lazima yani iwe speed iwe kubwa. Lakini umeme just wa kuwasha taa moja yenye watt 10.
Okay, sawa, nitatumia tu jua langu, mambo yaishe. Okay, sasa hapo tumeangalia maji na tukaangalia na jua pia. Sasa yani jua kutumia pia inahitaji vifaa vyake maalum. Yani siwezi kuchukua tu betri yangu na ikaweka pale nje ikashika jua nikaiconnect ikawaka.
Kuna vifaa maalum nadhani
Kuna tunasema solar panels.
solar panels hizi ambazo tunatumia, tuna kazi yake kubwa zile ni kupata ile nishati yenyewe ya jua. Umeona? Shazipata zile zinaenda kuchaji betri. Umeona? Hizi betri zinatumia betri za gari za nini? Umeona? Ikishaichaji ndo tunapata umeme.
Kwa hivyo lazima solar panel.
Lazima solar panel
Lazima solar panel.
Lakini
na betri, kwa sababu betri ndio ina store
ile nishati ya kutoka kwenye jua.
ile iliyopatikana.
Lakini mimi nimetembea katika vijiji fulani na nimeweza kuona kwamba watu wanazitoa zile betri zao, yani wanaziweka nje. Mimi sijui kuna hikma gani nyuma ya hiyo, lakini mi yani unaona wanaziweka kwenye jua, jua likitoka wanaziweka, zinapata jua afu ndo narudi ndani wanazitumia. Sasa kama hivyo, yani nishati kama hiyo, yani ni kwamba kuna kitu wanachokifanya pale ni betri, ama bado tunaweza sema wanatumia nishati ya jua?
Pia hapo unatumia nishati ya jua, lakini unajua sometimes unakuta kama betri kuna vitu vingine ni vinahitaji temperature fulani ili mradi vifanye kazi yake vizuri.
Mhm. Okay.
Umeona?
Mhm.
So unapoistore kitu ndani ambacho labda ndani kuna joto ambalo linapelekea kile kitu kisifanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo kitu kinakuwa hakifanyi kazi vizuri.
Naharibika.
Kwa hiyo mtu anatoa nje labda kipate joto ambalo stahiki, ambacho kikipata joto la wastani fulani, hichi kitu kitafanya kazi yake vizuri.
Mhm. Okay, sawa sawa. Sasa katika hizi kawi mbadala ambazo tunaweza tuzitumia, inakuwaje, kwa nini tunaona ziko bora kuliko kawi ambazo si mbadala?
Kawi, yani swali lako samahani.
Kawi mbadala, ubora wake zaidi kuliko kawi zisizo mbadala ni gani? Yaani zina faida gani katika jamii?
Faida yake moja, upatikanaji.
Mhm. Mhm.
Upatikanaji wake ni rahisi. Tukisema labda tulee mfano jua au upepo, ni kwamba jua lipo na upepo upo.
Mhm.
Kuna sehemu ambazo tukienda open space unapata upepo mzuri ambao unaweza ukafanya ukatengeneza vitu vingi.
Naam.
Jua lipo as long as mchana upo,
Hakuna mawingu mengi.
jua ni lipo.
Naam.
Na tukija kwenye upande wa kawi ambazo si mbadala, si kila mtu ana uwezo au tuseme affordability ya labda ya kuafford kununua petroli au kununua gesi au kununua let's say mkaa.
Mhm.
Sio kila mtu ana uwezo wa kununua hivyo vitu.
Mhm. Okay. Kwa hivyo yani upatikanaji wa kawi mbadala ni rahisi kuliko ambao si mbadala.
Ni rahisi.
Okay.
Hilo ni moja.
Okay. So mpenzi mtazamaji, kwa sasa hapo tulipofikia tupate mapumziko mafupi, usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na leo tunaozungumzia kuhusu kawi mbadala. Karibuni tena wageni katika studio. Naam, na kama tulivyoachia katika awamu ya pili, tulikuwa tunazungumza kuhusu faida za kawi mbadala, yani tukilinganisha na kawi zisizo mbadala, na tumeanza kusema kwamba upatikanaji wake ni wa rahisi kuliko kawi zisizo mbadala. Naam, na pengine kuna faida zipi zingine?
Ndio. Katika utunzaji wa mazingira.
Mhm.
Tukiangalia upatikanaji wake, utumiaji wake hauharibu, yaani hauhusiani na katika masuala ya kuharibu mazingira.
Naam.
Tunasema renewable resources zote ni friendly to environment.
Mhm.
Jua haliharibu mazingira. Tusipokuwa na jua lazima kuna viumbe tutasafa duniani.
Naam. Si kuna sote tutasema sote.
Maji kama hakuna we will suffer, yani iko hivyo.
Mhm. Mhm.
Yakiwa yapo mengi pia inakuwa ni shida, lakini upatikanaji, yani utumiaji wake na upatikanaji wake hauharibu mazingira kuliko ukiangalia tuseme petroli.
Mhm.
Kuchimba petroli kwanza tuna ile kuchimba yenyewe unaharibu ardhi na nini. Let's say saa ingine unaweza ukachimba alafu hakuna, hatujapata, inabidi uache hivyo, yani huwezi kusema huwezi kurefill sasa ile shimo lote, utarefill vipi?
Mhm.
Inabidi liachwe tu bwana, hapa tulichimba tumekosa, tunaenda sehemu nyingine. Ile area sasa mambo mengi pale, ile sehemu labda imesimama, labda tuseme ardhi yake ilikuwa rutuba, ina maana huwezi kupanda mti kwa sababu tayari ishafanya nini, ishaharibiwa.
Mm. Okay.
Ndizo kazi zenu hizo mainjinia, mnachimba mnaacha.
Hapana, yani kwenye swala la kuchimba na kuacha, kwenye system za petroleum, yani watu wanafanya kazi kwa kujipanga. Umeona?
Oh, hiyo ni story naona ni ndefu.
Nimejipanga.
Unajitetea.
Naona ni ndefu. Sasa kwanza tuangalie hizi faida.
Unajitetea.
Ni tuwe na siku ambayo tutaweza kuja kuongelea masuala haya ya petroleum vizuri. Sasa tuangalie hizi faida kwanza za nishati ama kawi mbadala.
Faida zake.
Naam, nyingine.
Faida kuu yani ya nishati mbadala kama alivyosema mwenzangu, yani ni utunzaji wa mazingira. Umeona? Kwenye nishati mbadala haziharibu mazingira na pia ni zinapatikana kote, yani sehemu yoyote duniani.
Naam.
Hizi ndo faida kuu yani. Lakini kwa faida nyingine ambazo za ziada, lakini zote yani faida hizi, faida kuu mbili ambazo ndo zimejitegemeza na ndo sababu ya kuitwa kawi mbadala. Lakini faida nyingine kwamba zinasaidia yani kusitokee yani kama tulivyosema mwanzoni kwenye masuala ya kiuchumi, kuna nchi sasa hivi zinanunua umeme kutoka kwenda kwenye nchi nyingine. Umeona? Lakini kama wataamua kutumia hizi hizi kawi zao mbadala ambazo zipo katika nchi husika, kutakuwa na nini? Yaani wanapata maendeleo wao wenyewe bila kwani kujitegemea wenyewe.
Bila kutegemea nchi zingine. Sasa hapo pia ndo naingia katika swala la kwa nini nchi kama hizi hazitumii zile kawi mbadala ambazo zipo katika nchi yake? Kwa nini watu, yani tangu hapo awali hizi kawi zimekuwepo, jua limekuwepo, maji yamekuwepo, upepo upo. Lakini inakuwa ni kwamba watu wanategemea zaidi katika kawi zisizo mbadala kuliko hizi kawi mbadala. Na kwa nini? Shida iko wapi?
Moja tuseme ni elimu. Watu wengi hatuna elimu ya tuseme elimu ya matumizi na elimu ya utafutaji na elimu ya in short elimu, yani elimu kama elimu kama jua tuseme, sio kila mtu anajua kwamba jua linaweza likatengeneza umeme, na sio kila mtu anajua kwamba maji yanaweza yakafanyiwa mechanism umeme ukapatikana.
Kweli?
Hapo ndo inapokuja shida ya kwanza. Shida ya pili, uchumi. Tukisema kama tuchukulie mfano maji, ili nchi iweze kuzalisha umeme wake, tuseme na umeme labda yani wa nchi nzima na kwa labda volt ni kubwa. Sasa lazima vipatikane vifaa strong, na unakuta saa ingine nchi haina uwezo. Let's say tuache zile developing countries, tuseme nchi ambazo hazijaendelea hazina uwezo wa kufanya nini, wa kupata vifaa.
Au kupata vile vifaa.
Yani ukiangalia nchi ni nini kubwa, ndani kuna viwanda, kuna nini, kuna nini. Sasa ule umeme lazima uwe mkubwa. So unakuta nchi kama yenyewe haina uwezo yenyewe kama yenyewe ya kununua hivyo vifaa. I would say individual, mtu binafsi anakuwa hana uwezo wa kununua hivyo vifaa ili kufanya nini, kugenerate umeme. Kwa uchumi pia unachangia.
Okay.
Sababu nyingine ambazo zinapelekea ni watu wasitumie nishati mbadala ni kama nishati zenyewe, nishati mbadala hazipo muda wote. Umeona? Kwa mfano jua, mchana tunapata jua, lakini usiku jua halipo.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo ni tatizo mojawapo ambalo linafanya watu wasitegemee sana nishati mbadala kwa sababu hazipo muda wote. Au unakuta kuna kipindi upepo unakuwa mwingi, lakini kipindi hichi upepo haupo. Au kipindi hichi unasikia maji bwana, sasa hivi maji hamna. Kwa hiyo inapelekea kwamba nishati mbadala zisitumike muda wote. Jambo jingine limitations. Yaani unakuta kuna baadhi ya maeneo yana nishati, yaani nishati mbadala kama ina uwezo wa kupatikana, inapatikana kwa wingi. Lakini sasa kulingana na limitations za labda serikali inasema bwana, eneo hili labda eneo la jeshi. Umeona?
Naam.
Kuna upepo mzuri labda unaweza ukapata,
Kwanza kule kuna kuwaga na upepo mzuri sana.
umeona? Sasa unaweza ukaambiwa bwana, eneo hili haliruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kijamii, yaani haruhusiwi hata mtu kupita. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inasababisha vitu kama hivyo watu wasitegemee sana nishati mbadala, kwa sababu watu wengi tunaishi katika maeneo ya kawaida.
Naam.
Yale maeneo ambayo yana vitu kama hivyo yaani watu wanakatazwa. Umeona?
Naam. Sasa nikiwaulizeni tu yani maoni yenu kwamba niwapeleka kijijini, Nimewapeleka mahali hata hamjui ni wapi, hamjui kama ni karibu na kijiji, hamjui kama ni karibu na mji. Yani nimewaweka katika nyumba, nikawawekea na fence vizuri juu ya mawe tena, nikawaweka na nyumba, nikawaambia nawapatia options mbili.
Mm.
Kwanza nikupatie kila kifaa kinachohitajika, kwa mfano cha solar panel, nikupatie kifaa cha maji, nikupatie kifaa cha upepo, nikupatie. Sawa. Halafu nikupatie pia na kawi isiyo mbadala. Sawa.
Mm.
Hivi vitu viwili nikwambie uchague kimoja, yaani katika karne ya sahihi.
Mm.
Tusiangalie kwa sababu tumeongelea kawi mbadala hapa na tukaangalia na faida zake na hasara zake zile kawi zingine, no, hizo kando. Sawa.
Mm.
Yani tunaongea ile ukweli.
Mm.
Naam, umepatiwa hivyo vitu viwili, kawi isizo mbadala, lakini ni ulipie.
Mm. Mm.
Sawa, maanake hiyo ni ununue.
Mm.
Lakini hii kawi isiyo mbadala na vile vifaa nimekupatia, nitachagua gani?
Mm.
I see. Swali gumu. Hilo gumu hilo, lakini
Mimi bwana, mimi nitachagua kawi isiyokuwa mbadala.
Kwa nini uchague kawi isiyo kwa mbadala?
Kwa mimi, kwa sababu
Ngoja ngoja kwanza, kabla tujaingia katika sababu yako, utachagua gani?
mimi umesema kawi mbadala hulipii.
Ulipie. Sasa watoa mwenyewe energy, mimi nimekupatia kile kifaa. Yaani kwa mfano nakupatia kifaa cha kawi mbadala, alafu pia nikakupatia nikakuwekea na kile kifaa cha isiyo mbadala, nikakwambia uchague moja, uchague gani?
Nitachukua sio mbadala.
Isiyo mbadala. Kwa hivyo yote wawili mnachukua isiyo mbadala. Aha, haya tusikie sababu.
sababu kuu bwana, angalau kawi mbadala zinaharibu mazingira. Umeona?
Kawi mbadala inaharibu mazingira.
Kweli hizi kama kawi isiyokuwa mbadala zinaharibu mazingira.
Aha.
Najua ndio pointi yako unalenga hapo.
Ah, mimi nakusikiza kwanza.
Lakini kwamba kawi ambayo isiyokuwa mbadala kwamba zinazalisha nishati kubwa au nyingi zaidi kuzidi nini nishati ambazo ni mbadala.
Aha.
Umeona?
Mhm.
Yaani umeme ambao unapatikana kupitia gas ni tofauti na umeme ambao unapatikana kupitia labda maji au sola.
Kutumia sola, kweli?
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo siwezi nikategemea umeme mdogo, angalau unatunza mazingira. Umeona? Kwangu mimi yani najua, lakini kweli mazingira yanaharibika, lakini mimi ningetumia.
Okay. Utachagua ile isiyo mbadala kwa sababu yako kakangu Dhulkifli.
Unajua dunia sasa hivi tulivyo, yani kwamba watu wengi hatuna ile akili kwamba nikitumia sola umeme wangu utakuwa mkubwa.
Mhm.
Yani nacheza uma uma ambapo ndugu yangu amepita, ila anajaribu tu kufafanua. Watu wengi tuna perception kwamba okay, hii inatunza mazingira lakini umeme wake mdogo. Hata tukiangalia ni kwa kila kawaida, tukiangalia tu faster faster hivi, ukienda nyumba ambazo wanatumia sola umeme wake ni tofauti na ukienda nyumba ambazo zinatumia umeme wa kawaida.
Natumia zisizo mbadala.
Yani utakuta wanatumia limit, yani vitaa vyake fulani limit, afu unaambiwa labda usiwashe freezer, usiwashe labda TV time fulani, labda hivi unakuwa yani usije uka extend ule muda alafu mwisho watu wakalala kiza.
Mhm. Usiwashe. Naam, nakuelewa.
Sasa
Okay. Kwa hivyo utachagua isiyo mbadala. Okay.
japo hakuna cha bure.
Aha, sawa, nakuelewa. Sasa itatumia, tutafanyaje kama sisi tayari, yani tukiangalia tutafanyaje mpaka sisi Waafrika tuweze kutumia zile kawi mbadala zaidi kuliko zile kawi zisizo mbadala, ili tutunze mazingira yetu, ama ili tuone kwamba kuna faida zaidi, lipo ambalo linaweza fanyika, ama ndio hivyo tuketi tu tuseme basi hatuwezi tumia kawi mbadala kwa sababu ya umeme wake uko chini kidogo.
No, leo yapo tu, yani watu ndio nimesema hapa ile perception. Tunataka kwanza tujitoe katika perception hiyo kwamba umeme, yani kawi mbadala inatengeneza labda nishati ndogo.
Mhm. Ndogo.
Tukishatoka kwenye perception hiyo, watu waimarishwe kinini, kielimu na kiuchumi.
Mhm.
Kwa kufanya hivyo, watu wengi tutaondoka kwenye ile janga la kutumia kawi ambazo si mbadala kwenda kwenye kawi mbadala.
Mbadala. Mhm.
Sijui yani nimeeleweka.
Nimekufahamu vizuri sana.
Na mimi kama alivyosema mwenzangu pia kwenye swala la elimu ndo muhimu zaidi. Alafu pia Kwenye swala ili tutumie hizi kawi au nishati ambazo mbadala, kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye kwamba zile mamlaka husika zinatakiwa zijitoe. Umeona? Zijitoe. Kwa mfano labda serikali ikiwa labda kuna eneo linaonekana lina kitu fulani, yani kuna sehemu nzuri ambayo inaweza kuzalisha nishati fulani, hata kama hiyo sehemu ina limitation, yani kuna vizuizi yani vimewekwa ili eneo yani haliruhusiwi kupita, haliruhusiwi kufanyaje. Yani kwa sababu tunataka kweli tutunze mazingira, basi tufanye hivyo vitu kwa sababu haviharibu mazingira.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo ni serikali yenyewe jitoe, na pia elimu yani kwa watu, sababu elimu ndio kila kitu yani. Unaweza mtu kweli anafahamu kwamba sola, yani kuna umeme wa maji, kuna umeme sijui wa upepo, umeme wa nini, lakini elimu navyo yani hana yani, watu wanatamani kufanya hivi vitu, umeona? Lakini elimu hana, hawezi kujitoa. Sasa atajitoa vipi? Hizi
Kwenye hapo kwenye elimu, tuseme nikirudi nyuma kwenye perception, tukiangalia umeme mwingi wa yani kwa Tanzania kuna viwanda ambavyo vinatumia umeme wa mto Ruvu, mto unaitwa ni mto Ruaha. So can you imagine kiwanda kinatumia umeme ambao unageneratiwa kutoka kwenye maji, na umeme ambao ni wa kiwanda ni volt yake ni kubwa kuliko umeme wa nyumbani.
Naam.
Sasa tukishatoka kwenye perception, yani kumbe tunaweza kutumia ni yani kawi mbadala kama maji kutengeneza umeme.
Kawi mbadala ya kama maji vile. Umeme.
Shida inakuwa tu kwamba perception za watu na akili finyu, yani kwamba ukienda madukani ukiangalia zile bidhaa ambazo zinauzwa kutokana na kwamba taa hizi taa za sola yani ni special kwamba ni ndogo, alafu ukiziangalia zenyewe yani automatic ukiziangalia kwamba unajua hizi taa nikiweka bwana utafikiri humu ndani tutakuwa kama tunakonyezana humu, hakuna mwanga.
Okay.
Yani ikianguka pini hapa lazima niongezee tochi kwamba nianze kuitafuta iko wapi ile pale tu. Sasa haya, tukishatoka kwenye perception hiyo na watu wakapewa kweli elimu kwamba bwana this iko hivi iko hivi iko hivi inafanya kazi hivi, nafikiri yani tutakuwa hakuna tena mama swala ya kutumia sijui umeme, gesi, nini nini. Tunahamia tu kwenye automatic.
Okay, kwa mfano sasa mmepatiwa fursa ya kuweza kuwa viongozi wa masuala ya nishati katika nchi ya Tanzania. Je, mnafikiri kwamba mtaweza kuongeza ama kuweza kuzidisha kawi mbadala zaidi, yani kwa mfano kutumia maji zaidi na upepo zaidi, ama bado mtataka mtumie kawi zisizo mbadala katika maendeleo ya Tanzania?
Yani kusema ukweli, kwa sasa hivi yani dunia ilivyo, nchi zote ambazo unaziona zina maendeleo wanatumia kawi ambayo si mbadala.
Naam. Kweli.
Umeona? Na nchi kwa mfano kama Tanzania kwa miaka ya nyuma walikuwa tunapata tabu sana, watu walikuwa wanatumia sana yani ni kawi ya kutumia hizi waterfalls nini na yani maji yani hydroelectricities. Lakini kwa miaka miwili ya nyuma au mitatu sasa hivi Tanzania wanashaanza kutumia gas. Umeona? Wanashaanza kutumia hii gas ya. Kwa hiyo unakuta kuna mafanikio fulani. Kwa hiyo ni vigumu sasa hivi kutumia yani nishati hii ambayo inazalisha kidogo, alafu kuna yani maendeleo ya viwanda.
Okay, kwa hivyo bado tunahitaji mambo zaidi katika kawi mbadala.
Tunahitaji kujiimarisha zaidi
Katika kawi mbadala. Okay, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Tupatane tena wiki ijayo inshallah. Naitwa Naila Khamis. Shukran.